الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: وأقول والشيء بالشيء يذكر، إن أسماء الرسول صلى الله عليه وسلم الثابتة مشتقة تدل على معان. Baada ya Sheikh kutaja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mushtaqa na yanafahamisha maana ambayo ni sifa, alafu anasema washay'u bishay'i yudhkar, kitu pia hutajwa kwa kitu kingine. Inna asmaa ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam athabita mushtaqa tadullu ala ma'an, majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyothubutu pia yamechukuliwa na yanafahamisha maana kadhaa. Walaysa fiha ismun jamidun, hakuna katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jina ambalo ni jamid, si mushtaq. Walaysa min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam Taha wa Yasin, na hakuna katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Taha na Yasin, si katika majina ya Mtume sallam Taha na Yasin, si katika majina ya Mtume. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Tuhfati al-Mawdud safha 27 ba'da al-mi'a: wa mimma yumna'u minhu at-tasmiyatu bi asma'i al-Quran wa suwarihi, katika mambo ambayo huzuiliwa kuitwa majina ya Qur'ani na sura zake, mithla Taha wa Yasin wa Hamim, haya si majina ya kupewa watu. Waqad nassa Malikun ala karahati tasmiyati bi Yasin, ametaja alimamu Malik umakuruhu wa kuita jina la Yasin. Dhakarahu Suhaili, amelitaja hilo As-Suhaili. Kwa hiyo haya si majina ya Mtume sallam kama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba Taha ni jina la Mtume, Yasin ni jina la Mtume. Hapana, si katika majina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni hurufu muqatta'a ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameanzia sura zake, baadhi ya sura zake kwa hurufu hizi, lakini si kwamba anamuita Mtume sallam Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, si majina ya Mtume. Qala wa amma ma yadhkuruhu alawamu anna Yasin wa Taha min asma'i nabii sallallahu alayhi wasallam faghairu sahih. Ama wanavyotaja awam kwamba Yasin na Taha ni katika majina ya Mtume sallam, sio sahihi, si sawa hivyo. Laysa dhalika fi hadithin sahihin wala hasanin wala mursalin, hakuna hilo katika hadithi sahihi wala hadithi hasan wala mursal wala uthira an sahib, wala halikunukuliwa kutokana na sahabi yoyote. Wa innama hadhihi alhuruf mithla alif lam mim wa hamim wa alif lam ra wa nahwiha, herufi hizi Taha na Yasin ni kama hizi herufi nyingine muqatta, alif lam mim na hamim na alif lam ra na mfano wa herufi hizo. Walaalla man tawahhama at-tasmiyata bi Taha wa Yasin min al-awami akhadhahu min al-khitab lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da dhikri al-huruf al-muqatta'a fi suratay Taha wa Yasin. Pengine anayedhania jina hili la Taha na Yasin katika watu wa awam kwamba amelichukua kutokana na khitab aliyoambiwa Mtume swalla sallam baada ya herufi hizi muqatta'a katika sura hizi mbili Taha na Yasin, dhannan anna hadhaini min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, hali ya kudhania kwamba haya ni katika majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa inna khitaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jaa aidan ba'da al-huruf al-muqatta'a fi surati al-A'raf wa Ibrahim.
Kwani kuambiwa Mtume sallam pia imekuja baada ya hurufu muqatta'a katika sura mbili hizi, Al-A'raf na Ibrahim kwa mfano. Wala yuqalu inna min asma'ihi sallam lidhalik alif lam mim sad wa alif lam ra. Haisemwi hivi kwamba ni katika majina ya Mtume alif lam mim sad, au haisemwi hivyo. Kwa hiyo Taha na Yasin pia imekuja khitabu ya Mtume, wakadhania kwamba ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alif lam mim sad, alif lam ra pia imekuja khitab baada ya hizi, lakini si kwamba ni majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hiyo Taha na Yasin. Sawa, tunaye hapa Yasin, lakini si yeye aliyejiita. Naam. Asmaullahi azza wa jalla ghairu mahsuratin biadad, majina ya Allah azza wa jalla hayakudhibitiwa kwa idadi maalum. Asmaullahi azza wa jalla ghairu mahsuratin biadad, majina ya Allah azza wa jalla hayakudhibitiwa kwa idadi maalumu. Fa inna minha ma atlaa Allahu azza wa jalla an-nasa alayhi, kwani katika majina hayo kuna majina ambayo Allah amewafahamisha watu juu yake. Wa minha mastathara biilmihi, na kuna katika majina hayo ambayo amehitaria yeye mwenyewe kwa ujuzi wake, anayajua yeye tu, hakuna kiumbe yoyote anayeyajua. Kuna majina ambayo Allah amewafahamisha waja wake kupitia hadithi za Mtume sallam, na kuna majina ambayo hakuna anayejua majina hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayadullu lidhalika hadithu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun au wala huznun faqala allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu faraha. Qala faqila ya Rasul Allah ala nata'allamuha? Faqala bala yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha. Mtume anasema katika hadithi hii, ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun, haijampata yoyote kabisa huzuni. Ham ni ile huzuni ambayo itatokea, huzuni ya muda ujao ndio inaitwa ham. Kama mtu pengine anadhania kwamba kuna huzuni itampata, hiyo ndio ham. Ama huznun ni iliyopo au iliyokwisha patikana. Na zote ni huzuni Kiswahili, lakini kuna farqa baina ya hamun wa huznun katika lugha ya Kiarabu. Faqala, akipatwa na huzuni hizo akasema, Allahumma inni abduk, e Mola wangu mimi ni mja wako, mtoto wa mja wako, mtoto wa kijakazi chako, nasiyati biyadika, utosi wangu uko katika mikono yako, madhin fiya hukmuka, yenye kupita kwangu hukumu yako, adlun fiya qadauka, hukumu yako kwangu ni uadilifu. As'aluka bikulli ismin huwa laka, na kuomba kwa kila jina lako, samaita bihi nafsaka, ambapo uliita nafsi yako kwa jina hilo, au allamtahu ahadan min khalqika, au ulimfundisha yoyote katika viumbe vyako, au anzaltahu fi kitabik, au uliliteremsha jina hilo katika kitabu chako, au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au ulilikhitari jina hilo katika ujuzi wa siri ulio kwako, hukumfahamisha yoyote, Hapa ndipo inapochukuliwa kwamba Allah ana majina mengine ambayo hakuna kiumbe anayeyajua. Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak. Kwa hiyo Allah ana majina mengine hayakutajwa katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallam, wala hajamfundisha yoyote katika viumbe vyake. As'aluka an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi, na kuomba uijalie Qur'ani ni nuru ya moyo wangu na ni nuru ya kifua changu na ni kuondoshewa huzuni yangu, wa dhahaba hammi, na kuondoka pia huzuni yangu ijayo. Akisema hivyo, isipokuwa Allah humuondoshea hizo huzuni zake na humbadilishia mahali pake furaha. Wa abdalahu makanahu faraha, humbadilishia mahali pake furaha. Qala faqila ya Rasul Allah ala nata'allamuha, kwa nini hatujifundishi hivyo? Faqala bala yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha, inatakikana kwa mwenye kusikia hayo ajifundishe majina ya Allah hayo ambayo yametajwa. Rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa 'allaqa alayhi Sheikh Shu'aib al-Arnaut wa sahibahu bitad'ifihi, ameifanyia ta'liq kwamba ni dhaif hadithi hii. Waqad naqalu 'an al-Hafidh Ibn Hajar tahsinahu, wamenukuu kutokana na al-Hafidh Ibn Hajar kwamba hadithi hii ni hasan. Wa sahahahu al-Albani fi silsilati as-sahiha رقم 98 بعد المئة. وقد صح هذا الحديث ابن القيم وشرحه شرحا واسعا في كتابه شفاء العليل. Hadithi hii pia amesahihisha Ibn al-Qayyim rahimahullah na akaiweka wazi wazi mpana katika kitabu chake Shifa al-Alil fi al-bab as-sabi' wal 20 minhu safha 69 ba'da 300 ila 74 ba'da 300. Kwa hiyo hadithi ni sahihi, sio dhaifu. Wal aslu adamu hasri al-asma'i bi'adadin muayyanin illa bidalilin yadullu ala dhalik. Asli ni kutodhibitiwa majina ya Allah kwa idadi maalumu isipokuwa kwa dalili ambayo inafahamisha hivyo. Wala a'lamu dalilan yadullu alayhi, Sheikh Labazma, wala sijui dalili inayofahamisha idadi maalumu ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alhadithu alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala inna lillahi 99 isman mi'atun illa wahida. Allah ana majina 99, 100, majina 100 isipokuwa jina moja. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti majina hayo ataingia peponi. Fala yadullu ala hasri asma'illahi fi hadha aladad. Hadithi hii ni sahihi na haifahamishi kudhibitiwa majina ya Allah kwa idadi hii ya 99. Hadithi hii haifahamishi hivyo, bali yadullu ala anna min asma'illahi 99 isman, bali hadithi inafahamisha kwamba ni katika majina ya Allah majina 99, ni katika majina ya Allah haya 99. Haifahamishi kwamba ni haya tu peke yake. Min sha'niha anna man ahsaha dakhala aljanna. Hadithi inafahamisha kwamba ni katika jina, hali yake majina hayo ni kwamba mwenye kuyadhibiti ataingia peponi. Kama lau qala, anasema Sheikh, kama mfano mtu akisema, kama lau qala qailun indi mi'atu kitab a'dadtuha li talabati alilmi, mimi nina vitabu 100 nimevihesabu kwa ajili ya wanafunzi. Fa innahu la yadullu ala annahu laysa indahu illa hadha aladad. Kauli hii haifahamishi kwamba ana vitabu hivyo tu, idadi hiyo tu ya 100, haifahamishi hivyo. Indi mi'atu kitabin a'dadtuha li talabati alilmi, mimi nina vitabu vya 100 nimevitayarisha kwa ajili ya wanafunzi. Hasa akisema hivyo haimaanishi kwamba ana hivyo tu, ana zaidi ya hivyo, lakini hivi ameviandaa kwa ajili ya kuwapa wanafunzi tu. Kwa hiyo Allah ana majina mengine ambayo mengi tu hakuna anayeyajua isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Lam yathbut fi sardi al-asma'i hadithun, haikuthubutu hadithi yoyote katika kutaja majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yathbut fi sardi al-asma'i hadithun, haikuthubutu hadithi yoyote katika kutaja majina yote ya Allah. Waqad ijtahada ba'd al-ulama fi istikhraji 99 isman min al-kitabi was-sunnah, wamejitahidi baadhi ya maulama kutoa majina 99 katika Qur'ani na hadithi. Minhum al-Hafidh Ibn Hajar faqad jamaa hadha al-adad fi kitab Fath al-Bari المجلد الحادي عشر صفحة 15 بعد المئتين. Al-Hafidh Ibn Hajar ametaja akajumuisha idadi hii katika Fath al-Bari. Wa fi Talkhis al-Habir pia akataja المجلد الرابع صفحة 72 بعد المئة. ومنهم الشيخ محمد بن عثيمين في كتابه القواعد المثلى صفحة 15 إلى 16 pia ametaja majina hayo. وهذه الكتب الثلاثة متفقة في أكثر الأسماء ويوجد في أحدها ما لا يوجد في الآخر. Vitabu hivi vitatu vimewafikiana kwa majina mengi na hupatikana katika moja ya vitabu hivyo yasivyopatikana katika kitabu kingine. Kitabu kingine kina nyingine hakina jina hilo, lakini vitabu hivi mashekhe hao wamekusanya idadi hii ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa asrudu fima yali 99 min asma'illahi alhusna murattabatan ala hurufi alhija. Sheikh Al-Abbad anasema na mimi nataja yanayofuatia majina ya Allah 99, majina yake mazuri hali ya kupangiliwa kwa hurufu alhija. Wa ma'a kulli ismin dalilahu, na nitataja pamoja na kila jina dalili yake min alkitabi au sunna. Wa fiha ziyadatun ala ma fil kutubi thalatha isma as-sittir wad-dayyan. Katika majina haya kuna ziada ya majina yaliyo katika vitabu hivyo vitatu, ziada ya majina mawili, as-sittir na ad-dayyan. Ni katika majina ya Allah as-sittir na ad-dayyan, si as-sattar. Hakuna katika majina ya Allah as-sattar, ni as-sittir na ad-dayyan. Awalan Allah, jina la kwanza ni Allah. Yutlaqu ala hadha lismi lafdhul jalala, huitwa jina hili huitwa lafdhul jalala. Jina hili linaitwa lafdhul jalala. Hata katika ulama lugha wakifanya irabu wanasema Allah lafdhul jalala, lafdhul jalala marfu'un. ويأتي مرادا به المسمى مبتدأ ويخبر عنه بالأسماء. ويأتي مرادا به المسمى مبتدا, na inakuja hali ya kusudiwa jina hilo mubtada, wa yukhbaru anhu bil asma, halafu huletewa habari yake kwa majina mengine. Mithlu wallahu ghafurur rahim, wallahu ghafurur rahim. Allah lafdhul jalala, halafu linakuja jina la Ghafur na Rahim, kwa ndio yusamma bihi mubtadan wa yukhbaru anhu bi asma'in ukhra, mengine majina mengine ya Allah. Wallahu azizun hakim, imekuja na mubtada hapa lafdhul jalala, wallahu azizun hakim, ndio hii ni khabar na hii ni sifa nyingine na majina ya Allah. Watunsabu lahu alasma, pia hunasibishiwa majina, jina hilo lafdhul jalala tunsabu lahu alasma, kama qala Allahu azza wa jalla walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri mengine, muombeni kupitia majina hayo. Waqala lahu alasmaul husna, ndio tunsabu lahu alasma. Jina la pili al-akhar daliluhu al-akhiru, al-akhiru, jina la pili al-akhir, dalili yake huwa al-awwal wal-akhir, Huwa al-awwalu, yeye ndiyo awwal, ndiye wa mwanzo, wal akhir, na ndiye wa mwisho. Hili ni jina la pili, al-akhiru. Jina la tatu al-ahad, daliluhu qul huwa Allahu ahad. Jina la nne al-a'la, daliluhu sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliye juu. Al-a'la ni katika majina ya Allah. Jina la tano al-akram, daliluhu iqra wa rabbukal akram, Mola wako ambaye ni akram, jina la tano. Al-ilahu, jina la sita, daliluhu waqala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnain innama huwa ilahun wahid fa iyaya farhabun. Waqala Allahu, Allah anasema la tattakhidhu ilahayn ithnain, msiwafanye waungu wawili. Innama huwa ilahun wahid, yeye Allah ni Mola mmoja tu. Fa iyaya farhabun, mimi tu niogopeni. Kwa jina la ilah, hiyo ni dalili yake, innama huwa ilahun wahid. Jina la saba al-awwalu, daliluhu huwa al-awwalu wal-akhir. Jina la nane al-bari'u, daliluhu huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. Al-bari. Jina la tisa al-batin, daliluhu huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Jina la kumi al-barru, innahu huwa al-barru ar-rahim. Al-barru ni katika majina ya Allah, innahu huwa al-barru ar-rahim. Jina la 11 al-basir, daliluhu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tumesema huko nyuma kila jina la Allah ni sifa yake, tumesoma huko nyuma. Jina la 12 at-tawwab, daliluhu wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Jina la 13 al-jabbar, daliluhu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin al-azizul jabbarul mutakabbir. Jina la 14 al-jamil, daliluhu hadith inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, rawahu Muslim. Jina la 15 al-hafidh, daliluhu fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Jina la 16 al-hasib, daliluhu wakafa billahi hasiba. Jina la 17 al-hafidh, daliluhu inna rabbi ala kulli shay'in hafidh. Jina la 18 al-haqq, daliluhu dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Jina la 19 al-hakam, daliluhu hadith inna Allaha huwa al-hakam wa ilayhi al-hukmu, rawahu Abu Daud wa ghayruhu wa isnaduhu hasan. Jina la 20 al-hakim, daliluhu sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim. 21 al-halim, daliluhu wallahu ghafurun halim. Jina la 22 al-hamid, daliluhu wa huwa al-waliyul hamid. Jina la 23 al-hayyu, daliluhu huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Jina la 24 al-hayyu, daliluhu hadith inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun yuhibbu al-hayaa was-satra, rawahu Abu Dauda wa ghayruhu wa isnaduhu hasan. Jina la 25 al-Khaliq, daliluhu huwa Allahu al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwir. Jina la 26 al-Khabir, daliluhu qala nabba'ani al-alimu al-khabir. Jina la 27 al-Khallaq, daliluhu inna rabbaka huwa al-khallaqul alim. Jina la 28 ad-Dayyan, daliluhu qawlu rasulihi sallallahu alaihi wasallam yahshuru Allahu al-ibada au qala an-nasa, Allah atawakusanya watu uratan ghurlan buhman. Qala qulna ma buhman, qala laysa mahum shay'un. Allah atawakusanya watu hali ya kuwa tuputupu, hali ya kuwa hawajatahiriwa. Buhman. Qala, tukasema Ma buhma, nini buhm? Qala laysa mahum shay'un, hawana kitu chochote. Thumma yunadihim bisautin yasma'uhu min ba'du kama yasma'uhu min bu'din kama yasma'uhu min qurbin, kisha atawalingania watu kwa sauti ambayo wataisikia kwa umbali kama wanavyosikia walio karibu. Ana almalik ana dayyan. Hapa ndio mahalu shahid, anasema Allah ana almalik ana dayyan, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. الحديث أخرجه الحاكم في المستدرك في موضعين، وصححه وأقره الذهبي وحسنه الحافظ في الفتح والألباني في صحيح الأدب المفرد. الرب جنا 29، الرب دليله سلام قولا من رب رحيم. جنا 30 الرحمن دليله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. جنا 31 الرحيم دليله وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. جنا 32 الرزاق دليله إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. جنا 33 الرفيق دليله حديث إن الله رفيق يحب الرفق، رواه البخاري ومسلم. جنا 34 الرقيب دليله وكان الله على كل شيء رقيبا. 35 الرؤوف دليله إن ربكم لرؤوف رحيم. جنا 36 السبوح دليله حديث سبوح قدوس رب الملائكة والروح، رواه مسلم من أذكار الركوع والسجود. جنا 37 الستير دليله مر عند اسم الحيي، إن الله عز وجل حيي ستير. جنا 38 السلام دليله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. جنا 39 السميع دليله وهو والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. جنا 40 السيد دليله حديث السيد الله تبارك وتعالى، رواه أبو داود وإسناده صحيح. جنا 41 الشافي دليله حديث اشفي أنت الشافي لا شافي إلا أنت، رواه البخاري ومسلم. جنا 42 الشاكر دليله وكان الله شاكرا عليما. جنا 43 الشكور دليله إن ربنا لغفور شكور. جنا 44 الشهيد دليله أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. جنا 45 الصمد دليله الله الصمد. جنا 46 الطيب دليله حديث إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا، رواه مسلم. جنا 47 الظاهر دليله هو الأول والآخر والظاهر والباطن. جنا 48 العزيز دليله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. جنا 49 العظيم دليله ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. جنا 50 العفو دليله وإنهم لا يقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. جنا 51 العليم دليله والله مولاكم وهو العليم الحكيم. جنا 52 العلي دليله إنه علي حكيم. جنا 53 الغالب دليله والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. جنا 54 الغفار دليله فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. جنا 55 الغفور دليله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. جنا 56 الغني دليله والله الغني وأنتم الفقراء. جنا 57 الفتاح دليله قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق wa huwa al-fattahu al-alim. Jina la 58 Al-Qadir, daliluhu qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum. Jina la 56 9 Al-Qahir, daliluhu wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir. Jina la 60 Al-Quddus, daliluhu yusabbihu lillahi ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Jina la 61 Al-Qadir, daliluhu tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jina la 62 Al-Qarib, daliluhu wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jina la 63 Al-Qahhar, daliluhu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Jina la 64 Al-Qawiy, daliluhu yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyu al-aziz. Jina la 65 Al-Qayyum, daliluhu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Jina la 66 Al-Kabir, daliluhu dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Jina la 67 Al-Karim, daliluhu ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim. Jina la 68 Al-Kafil, daliluhu wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila. Qala wa hadithu qissati al-Israili alladhi qala liman aslafahu kafa billahi kafila, rawahu al-Bukhari. Jina la 69 Al-Latif, daliluhu ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Jina la 70 Al-Mubin, daliluhu yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Jina la 71 Al-Mutaal, daliluhu alimul ghaibi wash-shahadati al-kabirul mutaal. Jina la 72 Al-Mutakabbir, daliluhu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Jina la 73 Al-Matin, daliluhu inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Jina la 74 Al-Mujib, daliluhu inna rabbi qaribun mujib. Jina la 75 Al-Majid, daliluhu rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait innahu hamidun majid. Jina la 76 Al-Muhsin, daliluhu hadith inna Allaha muhsinun yuhibbul muhsinin, rawahu Ibn Abi Asim fi ad-Diyat wa Ibn Adi fi al-Kamil wa Abu Nu'aym fi akhbar Asbahan, wa isnaduhu hasan kama dhakara ash-Shaykh al-Albani fi as-silsilati as-sahiha, wanzur sahih al-Jami' as-Saghir. Jina la 77 Al-Muhit, daliluhu ala innahu bikulli shay'in muhit. Jina la 78 Al-Musawwir, daliluhu huwa Allahu al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwir. Jina la 79 Al-Mu'ti, daliluhu hadith wallahu al-mu'ti wa ana al-Qasim, rawahu al-Bukhari. Jina la 80 Al-Muqtadir, daliluhu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Jina la 81 Al-Muqaddim, daliluhu hadith anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Jina la 82 Al-Muqit, daliluhu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Jina la 83 Al-Malik, daliluhu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Maliku al-Quddus. Jina la 84 Al-Malik, daliluhu fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Jina la 85 Al-Mannan, daliluhu hadith Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta al-Mannan, rawahu Abu Dawud wa isnaduhu hasan. Jina la 86 Al-Muhaymin, daliluhu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin. Jina la 87 Al-Muakhir, daliluhu marra 'inda ismi al-muqaddim, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. Jina la 88 Al-Maula, daliluhu ni'ma al-maula wa ni'ma an-nasir.
Jina la 89 Almu'min, daliluhu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalamu almu'min. Jina la 90 An-Nasir, daliluhu wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira. Jina la 91 Alhadi, daliluhu wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Jina la 92 Alwahid, daliluhu qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahidul qahhar. Jina la 93 Alwarith, daliluhu wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. Jina la 94 Alwasi', daliluhu walillahi almashriq walmaghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Jina la 95 Alwitr, daliluhu hadithu inna Allaha witrun yuhibbul witra, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Jina la 96 Alwadud, daliluhu innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud. Jina la 97 Alwakil, daliluhu fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Jina la 98 Alwaliyu, daliluhu fallahu huwa alwaliyu wa huwa yuhyi almauta. Jina la 99 Alwahhab, daliluhu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Naweza kumaliza hapa sio? وقد أورد ابن القيم في كتابه إعلام الموقعين 99 وجها تدل لقاعدة سد الذرائع مقتصرا على ذلك. Ametaja Ibn al-Qayyim katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in mjallad wa 3 safha 49 ba'da al-mi'a ila 71 ba'da al-mi'a, ametaja njia 99 zinafahamisha kaida ya kuzuia dharai, muktasiran ala dhalik, hali ya kufupisha hilo, muwafiqatan liiddati asma'il husna alwaridati fil hadith, hali ya kuwafik idadi hiyo ya majina ya Allah mazuri yaliyokuja katika hadithi hii. Wa awradtu fi kitabi dirasati hadith nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati riwayatan wa dirayatan, safha hiyo 201 mpaka 210 nimetaja majina au faida 99 mustanbatatan min hadha alhadith, hali ya kuchukuliwa katika hadithi hii alladhi warada bialfadhin kathira mukhtasaran wa mutawwala, hali ya kufupishwa na hali ya kurefushwa. Min asma'illahi ma yutlaqu ala ghairihi, kuna katika majina ya Allah ambayo huitwa kitu kingine, kama qala Allahu azza wa jalla laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi. Jina la Aziz pia Allah subhanahu wa ta'ala amemuita mtume wake. Harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, haya ni majina ya Allah, lakini pia amemsifu Allah mtume wake sallallahu alaihi wasallam, amekujieni mtume kwa nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum, ni uzito kwake kupata tabu kwenu. Harisun alaikum, ni mwenye pupa kwenu ninyi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa Waislamu mtume huyo ni rauf, mwingi wa huruma, rahim pia ni mwingi wa rehema au rehma na huruma. Waqala inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira, tukamjalia huyo mwanadamu ni samii, ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, na ni katika majina ya Allah na sifa zake. Sawa eh? Wal maani tadullu alaiha al-asma la yushbihu fiha al-khaliqu al-makhluqa wala al-makhluqu al-khaliqa. Maana haya ambayo yanafahamishwa na majina haya hayafanani, si kwamba muumbaji anafanana na kiumbe wala kiumbe kufanana na muumbaji, la hasha. Wa minha, ni katika majina ya Allah, ma la yutlaqu illa ala Allah, kuna ambayo haitwi isipokuwa Allah tu, wala yutlaqu ala ghairihi, wala haitwi kitu kingine, mithlu Allah warrahman walkhaliq walbari walraziq wassamad. Haya haitwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala Ibn Kathir fi tafsirihi inda tafsiri albasmala Fi awwal surati al-Fatiha qal walhasil anna min asma'ihi ta'ala ma yusamma bihi ghayruhu, kuna katika majina ya Allah ambao huitwa kitu kingine, wa minha ma la yusamma bihi ghayruhu, na kuna katika majina ya Allah ambapo haitwi kitu kingine, kasmillah, kama jina la Allah, na Ar-Rahman, na Al-Khaliq, na Ar-Raziq, na Samad wa nahwi dhalik, na mfano hayo. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.